Karibuni tena kwenye chaneli yangu hii ya Meg at Home. Leo hii katika Meg at Home tutakuwa tunaandaa mkate wa mayai. Mkate huu sio kwamba umetengenezwa kwa mayai, hapana, bali tunaweka mayai juu ya mkate ambao umeshaiva. Kwa hiyo badala ya kutumia Blue Band, siagi, peanut butter, tutakuwa tunatumia mayai. Basi karibuni tupike. Mahitaji yetu leo yatakuwa ni mayai na mkate. Simple and clear. Basi karibuni jikoni. Haya ndo mahitaji yetu kama mnavyoona, tuna mkate, pisi mbili za mkate na pia tuna mayai. Hili ni yai moja tu nimetumia. Weka mafuta kwenye frying pan yako kidogo. Weka kipisi chako cha mkate. Wakati kipisi chako kinaendelea kupata moto, unaweka mayai kwa juu sasa. Weka mayai yako kwa juu kidogo kidogo. Hapa nimetumia yai moja tu, kwa hiyo kwa kila kipisi cha mkate kama nusu yai hivi. Ya, nusu yai, kama unaweza ukapima nusu yai. Sasa unaweza ukageuza kipande chako. Weka mayai pia upande wa pili wa mkate wako. Baada ya dakika chache geuza. Kwa hiyo unaweza kuona yai letu lilivyokaa vizuri juu ya mkate. Ni faster tu, yani sio, haichukui muda. Na kama ni wewe mwenyewe unavyopenda, ukiona yai halijatosha unaweza kuongeza. Kwa hiyo ongeza yai likolee vizuri kadri unavyopenda. Na unajua huu ni mkate, kwa hiyo ukiweka yai linajinyonya kwa ndani. Basi kama mnavyoona, huu ndo mkate wetu wa mayai na tumemaliza. Haichukui muda kwa kweli, ni faster faster. Mkate wako, mayai yako, ukipenda unaweza ukaweka mayai upande mmoja au ukaweka pande zote mbili. Kwa hiyo mimi hapa nimeamua kuweka pande zote mbili. Kwa hiyo kama unapenda ukauke, unauacha jikoni muda mrefu, lakini kama haupendi ukauke sana, basi utatoa mara moja. Basi kama mnavyoona ndo tumemaliza kupika pishi letu la mkate wa mayai. Kwa kweli mkate huu unapendeza. Nashukuru kwa kujiunga nami, tukutane next time. Bye bye.